From Moshadha to town, we be holding it down. Then globally tunaenda internationally now. BUNGE kikao, BUNGE kikao, BUNGE kikao. Bunge kikao, bunge kikao.
Noma sana, from Moshadha to town, we be holding it down.
Bana.
So 18 bana.
18
18 18 bana moral.
18 18 Bana.
Mm.
Big up.
Watu wa Arsenali bana, Maana leo na West Ham mtaani.
Jo.
Ah, ball udunda.
Ai, hata kama ball udunda, mio game ilinikatia mbaya.
Sasa tunaumia. Eh? Lakini sasa tunateseka. Sasa hatuna wing, hatuna striker.
Unajua hadi nimefua jezi nimeshindwa kuivaa toka lini.
Yeah, kuwa tu loyal.
Unajua mi napendaga napiga jezi after tumepiga mtu napiga jezi hiyo kesho yake.
Just be loyal, man.
Pendagi kupiga game day kila mtu anakuwaga amepiga jezi.
Uvangi siku ya mechi. Ay, jezi unalala nayo tukishinda.
Ai, game day nayo.
Kushinda jezi ya utoi buda.
Walai.
Eh, Mando kuna jezi chafu.
Game day kupiga jezi ni kujiingiza.
Eh.
Unaweza patana tu unashangaa ng'ong'o fulani imekusmailia, washindwa ni nini, unaona anakufanyia hivi.
Bana nilipatana
Sema kiaringi kinakutolea eh.
Bana ringi imekupigia smile hivi anakuonesha Arsenal.
lakini hii ball siku hizi ni ya kila mtu mzee. Nilipatana na mademu wawili wana discuss ball, unaona vile unaweza pata na raia tu mbili.
Zina analyze.
Eh, wanati jana sijui ulikuwa ulienda kuona hiyo game ya ati wewe ulikuwa wa timu gani? Eh, nikasema hapo sawa.
Noma.
Lakini kuna goshodo nilikuwa najua yange kutajia squad ya Man U kaa yote.
Avoid those people. Eh?
Mbona tu avoid Matomboy?
Lakini anajuaje squad mpaka coaches?
Hapana, si avoid. Mazejo.
Alikuwa anawajua wote, ni fan wa ball mbaya.
Mademu hadi wana bet bro.
Kubet nayo anabet. Unajua ganji.
Kuna mwingine sana anapiga zile live bet, zile mavirtual hadi piga mavirtual.
Ganji ina nini?
Ali amepata ya kisakaja aja nikasema
Ewe amebobea kwa hiyo shughuli.
sicheze.
Alafu
Noma sana. Points zimemachwa na points ngapi sasa? Buda. Macho na point 11.
Ay, lakini hiyo vile sasa hii inakaa mzee sioni.
11.
Naona tutamalizia tu hapo namba 2.
bana.
Wewe unafikiria Live sasa hawezi lose hizo game zenye hiyo moto yenye wako nayo na sasa ndio ina matter ati wa lose hizo game.
9 games to go.
Jo. Acha tuone maybe Champions League, maybe tunaweza nini nini.
Ai. Washapiga zile timu zenye tulikuwa tunafikiria zitawakazia.
Hiyo ni story. Hiyo ni story.
Champions League hatuwezani.
Story.
Walai.
Hakuna, never say never. Lakini kama ligi je inatukimbiza. Unajua shida ni mainjury.
Hiyo ni story.
But nani anaweza kuwa amerudi by hiyo time? Saka.
Mambo ni ile hit song next season.
Bana, lakini mpira udunda, mpira udunda.
Next season.
Bana. Ipo siku.
Jo.
Watu wangu wa Arsenal msijali jo.
Nilikuwa si ndio?
Na nimepiga jo, lakini hii ni trainer bana.
Umekelea jackpot juzi?
Nimepiga Hala Madrid.
Bana jo.
Umekelea jackpot? Liata ngapi?
Jackpot lazima niekelee mzee. Mshipi.
My investor. Si ati nini?
Unaweza shtuka Monday morning limo imepula pale Santo.
Limo imefika area mzee.
Msicheze mzee.
Uliata ngapi?
Nilipiga 7.
Out of 17.
Last time nilikuwa nimepiga 9.
Mtu anahitaji 13 kukula bonus.
Time imedunda. Ndio kule bonus.
Ulikuwa umeata 6.
Ja. Hizo ni mingi.
Imba uko mahali.
Raundi lakini niliata.
Sasa hadi pia mimi nipelekage na rada ni bet jo.
Kubet una bet tu mtu wangu.
Wewe hata una mkia. Bai mkia kwanza. Bai mkia.
Ndio ni bet. Mi lakini nao betting ili nikataga toka tu tene.
Betting ni ya kila mtu.
Kuna mori alikuwa na bet na katululu, si unajuaga zile unaweka ID game, sijui hash, sijui nini, na alikuwa na uaga.
Aya, si unawekelea tu. Ndio.
Mbaya sana.
Sidhani hata naweza jua kubet na hiyo nini sahi.
Hiyo naandika bonge la message mzee.
Lakini
Bwana niliona mtu anakula na sijui 10 bob. Buda kuna watu wekelea.
Bana.
Kuna watu wako na Kismat. Mtu anaweka na 10 bob.
Kuna wase,
Ile ubingo niliona ametolewa na timu mbili, ati alikuwa kule 21 kila asha.
Na das. Noma.
Ubingo lakini anakuwaga master sana hizo.
Ameivisha hiyo shughuli.
Kuna siku anangoja game moja hivi na iko dakika ya 89. Nadhani hata wewe ulikuwa area hiyo siku.
Ile huko hivyo. Si alilose hiyo nini?
Ikakuwa tuone ngoma YouTube hivi kurudi, aya ya ya ya, beti imechomeka.
Game moja na kila mtu analiaga tu game moja tu.
Bana.
Game moja tu.
Ya mwisho mngepiga cash out.
Mi lakini pia nimekawia kudishi. Ya mwisho nilidishi ni ile nilikasha out tu time fulani.
Naongea hata hivi.
Kwanza hata nilikuwa kwa huyu mjamaa ngware. Nilikuwa running bet. Piga cash out hivi jo.
No.
Ndio kipilao hapo.
Noma. Alafu nilikuwa nacheki nani, uliona hiyo clip fulani ya Antony?
Antony wa Manchester.
Bana kuna alikuwa na watu saisi ameenda Betis.
Wa Betis. Alikuwa anafanya zile ni community ama charity something.
Ma charity something jo, sasa ile ameshika hivi kashweng fulani mkono, sijui alikuwa anadu nini?
Ni dem sijui ni autistic ama ni nini.
Kadem fulani, nakwambia udenge
Akaanza kujidara. Niliona hiyo.
Huyo dem alikuwa anafikiria anaenda, yani huyo dem alikuwa anaenda kujipeana apigwe mate.
ni bana. Alikuwa hadi unaona tu ile yani
Akarealize hiyo akafanya hivi.
bana jo.
Like aka turn face away from.
Noma.
Lakini hapo nani alicheza kipro juu hiyo.
Na mtu hiyo ingekuwa ni kashfa.
Ingempeana. Hiyo mimi nakwambia hiyo na
Buda, lakini inakuonyesha vile
hata inakaa setup.
wachezaji wengi wanahitaji game time tu mjamaa. Umeona performance ya mjamaa kutoka ende Betis?
Yeah.
Hata Rashford anaua huko Aston.
Hadi Rashford Aston Villa na
Anaua mbaya.
Antony ashachukua MVP. Amepiga maassist, amepiga bao.
Environment mzee.
Game time.
Game time muhimu. Sasa scenario kama hiyo ya Antony bana, Samse ukijipata scenario underage kid anakutaka na hiyo ubaya.
Aule lakini si alikuwa mtoi hakuwa sawa.
Si obvious, ni obvious tu hapa the only option ni
Kuna magaidi zupiga.
haiwezi bana. Unajua ukiangalia career alafu angalia manze hii ni starehe ya dakika 2.
No.
Bana jo.
Hata huwezi fanya hiyo mambo.
Lakini hapo alicheza kiae.
Alafu mtoto mdogo bana. Manze ni noma.
Ni noma na si ati nini.
Ni noma. Tukiongelea hiyo mambo yani ndio sasa tunataka kuuliza sani sasa swala tatanishi, unajua venye tukiwa vijana bana ulikuwa unakimbiza pongi mbaya mzee.
Hey.
Siku hizi unajua yani watu wamekuwa mabudata inakutafuta hata udai. Lakini sasa unaona ukiwa kijana yani ungesafiri mtu wangu pande
Lloris jo.
Walai.
matatu mbili.
Hey.
Uende mimi nakwambia ungesafiri upande matatu mbili. So swali tatanishi ni what extremes have you gone to to get pussy?
Me, I'm just easy, man.
Extreme.
Charity begins at home.
Lakini mimi siwezi sema kuna extreme maybe.
Hujai hema ile mpaka ukaona wenyewe ni simp. Ukaona hapa mimi hapa nimesimp, hapa hii ni hapa nimebant.
Maybe ile usiku yote umeshinda umeiomba yani. Hadi unashangaa jogoo inawika. Ndio unakumbuka
Asubuhi jogoo inawika
Wewe ndio unaitisha.
bana unashangaa ni jua hadi sijadoze.
ukiomba. Na hujaiomba Mungu hivyo.
Bana ni umeshinda
Hujai kesha maombi.
Lakini hizo maenzi pia ilikuwaga. Mi sasa kama kuna kagoshodo fulani tukiwa first year, unajua hizo maenzi watu wakijua umeteka, kila mtu ana expect umepiga me. So usikii huyo cool kid jo, mi nimefika kijani. So unajua si kwa uni kuna 10 to 10 rule. After 10 hufai kuwa hostel za Manguna. Sasa ni udozuko. Jo.
Ulale kwa mahostel za Mashong.
You guy. Sasa mimi najua imejipa. Sema kuambiwa niangalie ile side, goshodo akadalama angalie ile side.
Mnalala kama makuzo.
Ai, hadi kuzo, hata kuzo tulikuwa
Ile makuzo ile.
Ile ya get together.
tunalala kawaida.
Mumeenda get together ya familia huko.
Naona mzee.
Ilikuwa gangori nakwambia, hiyo usiku ilikuwa mrefu.
Haulali.
Sasa utadoza je na umembao buda.
Umetani hii side ingine lakini. No, lakini.
Bahati yake sikukuwa nimekula mamgombero, ningeitana hiyo usiku walai.
Unaombaga kifuli mtu wangu. Unaomba kifuli utulize.
Noma sana. Lakini
Kabaridi.
mayutu wengi wa uchocha. Mtu anatokeaga hivi unanyimwa. Sasa hiyo mbogi yote inajua tu, jamaa aliteleza.
Hata unakuja unapiga script yako hapo move. Story hakuna.
Ai, lazima tu wachochwe.
Kuna arifu yangu sasa fulani. Unasikia yeye alivurutwa. By an unknown assailant.
Noma.
Alivutwa hadi wapi?
Sijui wapi huko Mtito wa Ndei, sijui Kabana sama wapi. And he was only 17. Baba we.
Ngori.
Hebu ona hiyo mambo.
Bana.
Ni kuwa active lakini ni fiti, unajua ni
Lakini pia hao magoshodo wanakuwaga pia ni magaidi.
healthy.
What will the 17-year-old you do? Na yeye alivutwa na mtu mzima.
Si unajua pia hiyo time unakuwaga na moto tu.
Bana.
Hiyo time pia unakuwaga tu na moto mzee. 17 year old you. Ai, hata wewe unaweza kumbuka ukiwa 17.
Bana.
Ulikuwa na moto mbaya sana.
Kuvutwa utavutwa tu.
Mkubwa kitu gani?
Mzee. Ni noma lakini ni tricky.
Bora usiabductiwe. Kwa tu safe unaachia Mitch boy hapo details.
Juu hata mimi nafikiria the 17-year-old me angeenda.
Bana. Ai, si unaenda, si hata saa hii unaenda tu.
Kwanza kitu fisa.
Sahi wapi? Sahi siwezi lala kwa nyumba.
Sasa hiyo ni mbuda. Wewe unaenda kwa nyumba yenye.
Sahi siwezi enda kwa nyumba ya mwanamke bwana.
Unaenda kwa nyumba ulipi rent mzee.
Nacheza nini baba?
Kwanza hata dem akikuinvite kwake si rahisi ufeel comfortable kuenda. Ai, kuna raia ziko mi personal.
Bana.
Sidhani naweza kuwa comfortable kuenda kwa mdemu. Labda mdemu, labda tunajua tuko na kabaki history, yani best yangu fulani, unajua. Si ati tumepatana na dem, tumeanza kujuana. Inakuwa tu safe mdemu yeye.
Ati umeenda sleepover.
Ai. Hakuna.
Unaweza tolewa siaka. By the way, na je mdem akikuja iria amekuja mechi alafu aanze za ovyo. Anafaa kufukuzwa ama unaacha tu atulie?
Unakuwa tu mbuda saa hii. Si lakini before akuje mnafaa kuwa at least mlikuwa mmeguzia.
Hii story tunaongeaga one week before ukuje.
Haukuji tena hapa.
Ujaipata goshodo amefika alafu tena imekuwa ni I'm not ready.
Hii ya kuguess hapana, hii ya kuguess hapana.
Zinaweza kuwa pia, lakini akitoa hizo si unajipea shughuli tu mzee.
Tuna getting ready kwa simu.
Sasa hiyo ni mbuda, hadi unaenda kulala huko. Unangojea kesho.
Namwambia alale huko.
Kesho niko na pali nafaa nirauke 4:30.
Masaa ni ya asubuhi, inafaa tunatoka mapema tena sana.
4:30.
Wanachukia hiyo kitu mbaya sana.
Ni hivyo tu.
Na denge mwingine analia mimi nakuja kwako na kupikia food fiti na kuandalia mechi. Alafu unaniambia ati 6:30 unafaa kutoka.
Watu wasiamke bwana.
Kwani anataka kutoka saa ngapi?
Watu wasiamke kama hujaamka.
Hata hatujalala 6:30 unasema unafaa kutoka.
Out quick mzee.
Bana.
Alinimaliza mbaya.
Lakini haifai watu pia unakuwa tu gentleman hata ukikaushwa jo. Unacheza tu chini. Unasema iko sawa.
Nacheza chini, si lazima uforce. Lakini niko sure kuna magoshodo wengi wanajipataga hizo scenario hata unarepiwa.
Ai, kuna mademo huipeana bila kutaka. Kuna jamani tukiwa mtoi tulikuwa tunapigiwa story. Mjamaa nasikia wameleta mademo wawili, maboy wawili. Sasa morio moja amejengwa, huyu morio mwingine amenyimwa. Huyu morio amenyimwa anaitwa Ngash. Ngash alijam saa 8 usiku akaonyesha dem. Ni aje? Ishia mtaa.
Jitoe, enda.
Saa 8 usiku budo unadhani hizo siku saa 8 ya usiku ya hizo siku unadhani.
Hiyo haiwezi lakini.
Giza, giza imeshika.
Ai mzee, dem aliomba, kaonyeshwa enda, ilibidi amepeana.
Kabaridi.
Lakini mnafaa kuwa mmeongea design fulani before.
Sasa unajua kitambo hakuna matenje ati mmeongea nini?
Kitambo hakuna matenje.
Hapo alikuwa amemwandikia barua.
Sasa si ni ile denge anajua Friday ama next week.
Mm.
Kitambo ilikuwa inapangwa next week tarehe 15 kama area saa 8, unaona?
Mm.
Sawa, wanakaa kijua tu tarehe 15 yani.
Una mark
Saa 8
Unaona?
calendar.
Sasa yule akikamiria anakuja na Arif.
ndio
Kulikuwaga nako katabia Tidema akikuja anakuja na Arif.
Mm.
Arifu akakuja akajipeana.
Jo.
Sasa si amekuja na Arif inakuwa 2 versus 1.
Mm.
Nakuwa haiwezi kuwa 3. Sasa wacha pia mimi niite Arif ikuwe tag team. Unaona?
Mm.
Arifu akajipa.
Kumbe tag team partner huko hiyo pande nyingine hataki fight. Na ameingia ring. Sasa umeingia ring fanya nini? Ikakuwa
Umekujia nini?
Bana, noma sana.
Ai, mademu jipata situation ngori mzee.
Wewe ukiona unaitaitwa na mjamaa kwake unaenda, wewe unajua tu unaitiwa mechi.
Mm. Mm.
Sijifanye hapo ujue unaitiwa mechi. Kama mna date date mtapatana huko nje, muende ka kofi hivi.
Bana, lakini ukikuja kejani jua ni stick tu.
Unakaa shughuli tu, unakaa mtu kutoa kutu.
Ni shughuli. So pia mademo asijieke at risk ati unadhani sijui utafika huko.
Usikuwa una
Ai sisi.
Ikuwe, yeah, usiko aya, hakuna ndume itaki sekete.
conclude love bana. Una conclude mapenzi.
Alafu si sabuni haikuishi mtu wangu.
Bana, it's just sex man.
Si sabuni baba. Peana.
Bana.
Hapa inapeanwa jo.
Ai.
Alafu hawa magoshodo lakini madenge hukuwaga waongo sana.
Women.
Women, ushaipatana na goshodo kwanza anakupimia, anakuchocha, anakuonyesha yani ana act venye ako na hivi hizi vitu haelewi.
Mademu wanakuwaga washa kusoma lakini.
Hiyo masaa ingine anarukia mkoala kama professional.
Ayo, unasema nini?
Kwanza wewe mwenye analia ati aelewi.
Jo, mi unajua kuna goshodo fulani imenionyesha hii. Unajua ni day one. So kuna venye penetration itakuwa tricky. Sasa mimi nimesikia hivyo nikaona leo ni siku ya dunda. Sasa haja gani tushinde tumekaa kejani? Si basi tujitoe tuende.
Ile sherehe.
Sasa akaona nimejam, nimeboeka. Unajua hadi alikuwa amepiga, alikuwa ni wale magoshodo kupiga marinda nini hao SDA SDA. Usikia shantolea gani?
Ni ka kienyeji tu fulani, ka kienyeji tu.
Alikuwa ni toko fulani mtizedi huko. Nakwambia goshodo sasa akaona ati nimekula nare akanionyesha lakini usimind. Bado tunaweza sugua mswaki, si wajua kusugua mswaki.
Anaweza tuma salamu.
Ananionyesha lakini sala
Anaweza piga cipher.
mimi nashangaa jo, unanionyesha nisizame lakini huko isa ya kupiga mswaki.
Noma sana.
Na alikuwa anakaa innocent.
Innocent kitu gani? Kwani innocent iko kwa sura mzee?
Budo ushaangalia mtu, ushaangalia hivi mtu hadi unashangaa, is it really you?
Sai. Noma.
Unasema mswaki ni professional, mswaki legendary.
Noma. Alipiga mswaki hivi mzee hadi unabaki we.
Legend.
Ni Wagedhomo ni. Alikuwa na Wagedhomo.
Kwani Wagedhomo ameivisha mswaki nini?
Wagedhomo, unajua Wagedhomo wagana kama fala mpaka hiyo masaa ingine.
Ah, sina rada mzee.
Hiyo masaa ingine mzee ndo utajua si fala.
Wa siku hizi lakini.
Lakini ni mafreak.
Mbaya.
Wa siku hizi ni moto, wako hadi TikTok. Wanafanya mambo huko mbaya.
Wanapiga zile challenge za have you ever smoked and had anginyo?
Noma sana.
Wewe.
Wanazipiga hizo challenge mbaya sana.
Smoked and hard anginya. Noma sana.
Watu wakuwe ma gentleman lakini bana.
Do.
Sikuwe tu. Na pia watu wasikuwa na conclude love kwenye hakuna love.
Alafu ukizipiga zipige kitakatifu.
Kitakatifu mwanangu. Kuwa balaa.
Balaa baba.
Kama ile nini fulani, ule mswahili fulani alikuwa analia, janalia. Haiti ngwalas ni tendo la ndoa. Unasikia mzee?
Bana, unajua ni holy. Unajua?
Ni holy, unasikia wanawake wanapenda tendo la ndoa. So bana wanaume jo, ukiona sikia tendo la ndoa ni muhimu mbaya.
Noma sana.
Andikwa kama prescription 1 times 1
Jo.
No, men are polygamous by
twice a week. Polygamous.
By nature.
nature. Na hiyo si excuse.
Lakini monogamous by choice.
Na hiyo ni yako sasa. Unasikia ni choice. Lakini by nature we are
Sasa unataka kuwa polygamous mtu wangu na ratio ni 1:1. Unataka kumalizia watu wengine.
Lakini mtu ukiwa tu kichele si unachukua tu hata wawili watatu.
Kuchukua watatu manze, kuna watu wawili mahali ya waoi ukai.
kuna si labda hao wadai.
Nani? Kuna watu hawadai na pia magoshodo pia.
Hiyo ratio ni ya uongo bwana.
Mademu wasikue maho, tuwachukue. Hawezi bishana na Google baba.
Eh?
Lakini magoshodo ni kadi wanakuwaga wengi.
Hawezi bishana na Google.
Lakini hiyo ratio si different hivyo sana.
Ni 1 to 1 lakini kuna watu tu watanyang'anywa tu mzee.
1:1 usikii. Kwa hivyo wewe yani uko na mtu wako mmoja mahali. Ukichukua wawili jo,
Juu umeumiza
muumiza mtu mahali.
vile inafaa.
Kuna liga mahali yani haoi.
Nai.
Wawili lakini unapeleka wapi?
Hakuna. Wawili unapeleka wapi? Mimi unajua mimi hadi mimi naona hata ni kama mimi ndio ndaharibu bloodline. Juu hiyo bloodline natoka jo ni kama mimi ndo ndaanzisha monogamy.
Watu ni mapolygamous huko.
Kutoka kwa mababu watu wamefanya mambo.
Polygamous na modern ya saa hii ni noma yani.
Kwa hivyo
Economy ya Gwan.
nasema hii ukadinya si wewe.
Ai,
Unajua kitambo buda ungekuwa polygamous.
Ni madamu fulani zinakufuata.
hiyo ni damu. Huyo mse alianzisha hiyo lineage.
Kitambo ukiwa polygamous unajua ulikuwa ni wewe uko rich tu na vitu zingine, uko na uko na nini?
Ni prestige. Na what if kama mse unadai, na what if kama mse unadai hiyo kukuwa na familia big ile design.
Wewe ni farmer ama kitu kaa hiyo yani, uko na mang'ombe ama
Unajua pia hiyo ni prestige kama ya mwanaume kiplani.
sasa hii ni kichele inaongea jo. Lazima ukuwe kichele uangalie familia unaweza lea.
Jo.
Wewe kama unaenda hivyo pia wewe ni msoko na do. Ukiwa na do unaweza fanya hizo vitu vile unataka.
Ndio.
Unakuwa tu na watoi kila pahali. Kama like King Ragnar.
Na mse unaweza pata bibi wawili na wasijamiane, waishi tu in peace.
Si vizuri.
Unajua Nio yule msanii?
Nani? Nio.
Akona ni waine ama?
Akona watatu, sasa ameongeza wanne.
Kuna 4 man.
Ameintroduce wanne juzi.
Leo kwanza wamewa line up hivi anawapiga munju.
Anaenda nao sherehe, before perform anapiga wote mate, anaingia stage.
Alafu wanazindikishana hapa.
African King.
Don't play man.
Real bad man.
Real bad man wewe.
Yeah man.
Walai.
Akona 22 kids
22 kids.
with 22 baby mother.
Oh, huyo ni ninja man.
Oh,
Mzee kuna 22 kids dude.
22 kids mzee, hao si ni wengi. Na anawashughulikia wote ama tu amepanda mbegu.
Ay, si akisema 22 amaanisha amewa recognize.
Ninja man aliuliza hiyo mambo akasema some of their mothers are well.
Eh?
Some of their mothers are well financially.
Some of their mothers. Ay, lakini mtu ukipiga hiyo shughuli na upigane dimba, take responsibility jo.
Bana.
Usiweke mtoi kwa hiyo beef na story mingi.
Pia masingo single mama amekuwa
Wengi.
Mmekuwa wengi.
tiambo.
On the rise.
Mbaya. Ni kitu imekuanga lakini saa hii jo kwanza hii generation yetu imekuwa ni noma.
Hiyo story ya kunini single mother, wewe unaweza wa single mother? Mdem ako na mtoi. Lakini najua bado niliona wasee wao nini, unajua kuna mdem fulani tulipatana na yeye.
Huwezi sema huwezi.
So denge alikuwa ananionyesha aje, yeye usikii yeye mara yake ya kwanza kuexperiment sex na akapigwa dimba. The first time, yani hakukuwa ati na ile sijui ati ujibambe bambe sijui nini.
Hata mimi nilipatana na fulani hivyo siku ya kwanza, na yeye alikuwa form 4, alifanya exam na dini.
Imagine jo, hiyo sasa ananionyesha ilikuwa new year ndiye amemaliza form 4.
Noma.
So ukipatana na denge kama huyo, unajua wasee wao assume dem akiwa na mtoi maybe alikuwa ni chura.
Kuna kuwaga na hiyo ku stereotype ma
Na kuna wale mwenye tu unapata yenyewe ni shit ili go wrong to the first time.
Lakini sasa hiyo sio first time, hiyo ndio uchura, hiyo ndio kwani. Haya, wewe cheki, wewe unajua haufai Kupiga na nginyo ukiwa 17, si ndio?
Social experiment. Mm. Mm. Mm.
Sasa una experiment nini? Hiyo ni mambo ya watu wazima.
Walai. Lakini no.
Hiyo sasa ni kiboko, experiment pa.
Lakini haijalishi vile demo ilikaa.
Mm.
Na feel bado unaweza date mdemo ako na mtoi tu. Hata unaweza siku mdate, unaweza marry. Inalingana tu yani, ni situational hiyo kitu.
Mm. Mm.
Inalingana vile mnajuana na demo.
Lakini
Sijui, lakini naona ni kitu tu inaweza fanyika bado.
nasikiaga mtoto dem ndiye inakuwaga rahisi. Unajua mtoto boy ikifika ni mambo na inheritance. Things are gone.
Mambo ni mingi lakini.
Mm.
Mambo ni mingi. Lakini mtoi ni mtoi tu.
Bana. Mtoi ni mtoi. Hata ukiwa huyo single mother, una treat tu huyo mtoi fiti. Bado ni mtoi wako, ni ile tu you are not the biological father.
You are the father that stepped up.
You're the father that stepped up. Mm.
Ama vipi?
Alafu jo unajua bana msee before msee uoe unadhaniaga kupata vitu kaa watoi ni vitu tu rahisi. Lakini unajua nimepatana na mayouth kadhaa. Bana jo kupata watoi imekuwa blunder, yani unapata wasee wanapendana lakini they are a young couple. Lakini jo bana mtoi hapatikani jo.
Hai. Si watu wakidinyana tu, wakidinyana tu kuna mmoja lazima.
Mm.
Na kuna watu wanapiga manunge.
Mm. Msikie kuna wasee mayouth hadi nilikuwa nashangaa.
Kuna mayouth bado wanapiga nunge mzee.
Mm. Unajua hizo ni vitu hadi mayouth, hadi kijana hawezi bonga.
Lakini saa zingine unaweza kuwa unafikiria pia ni youth na pia madem nasikianga huku suffer from hizi vitu.
Mm.
Madem unajua wanapitia vitu mingi mingi tu.
Mm.
Kama kuna dem fulani aliniambia yeye sasa hawezi juu alipata kuna sijui ni fibroids ama zinaitwa aje.
Mm.
Unaona? Hiyo inaweza cause hiyo.
Inaweza changia. Lakini bado pia hizi manini, unajua kwanza niliona hizi ma P2 haifaigi pia dem kuzoea ati wewe unazimezaga tu hivyo tu kimangoto kila time kila time.
Gen Z wanazipiga kama mara moja.
Mm. Unajua hadi
Mapigo.
Mademu anapiga hiyo kitu kaa njugu mzee.
Mbaya.
tu kwanza kwa uni kama kuna dawa inauzwa.
Siku hizi unajua hata watu waongeleleangi ati ma protection ati
Mm.
Siku hizi ni pitu.
Yeah, ma P2
Hawa watu wadogo hata mambo ya kondom hawajui.
watu hata wajui story za ndito mzee.
hawataki kupiga ndikto.
Ro na P2 kesho.
Roni Rizla. Roni Zigi Buda.
Jo.
Mm. Ai, lakini wase wanapigana washerati hezi kosa CD. Ukipatana hata na dem msherati vizuri, buda huwezi mkula roho.
Amebeba.
Lazima akuulize, lakini dem ai washerati hata chali
Mwenye anapiga usherati mingi. Lakini inalingana na age. Inalingana na age. Utu tudem twa sahi ni tungori, ni tungori.
to young tak. Mm.
Hata uto tuboy ni tungori.
Mm.
Hao ni noma. Baba, ni noma.
Ni no madem.
Ni Gen Sex.
Ndio hiyo.
Si nini?
Walai tena na ni Gen sex na si ati nini.
Call it like it is. Hao ni noma mzee.
Mm. Sasa
Sex and drugs.
Stay strapped bana watu wangu. Stay strapped manze.
lakini kama uko
Better to be caught with it than without it.
Bana.
than without it. Na je kama mse uko kwa relationship, tuseme maybe una date mdem, lazima mshindage mkitumia tena ndikto kila time.
Si hiyo masaa ingine wewe unajua mali yuko.
Mm.
Na wewe si pia wewe unajua.
Ngoja, ati umesema kama?
Nasema ile una date na mdem, unajua huyu ni mama.
So, huyu mjamaa huyu unasema ukidate mdemu unampiga na ndikto?
Mm.
Cha kutupima wewe.
Manze, mimi naona hiyo ni
Huyu mjamaa anatupima sana huyu.
hiyo ni kuwaste resources bana.
Hiyo ni yako. Huyu mjamaa yote time mwenyewe anajua hawezi fanya hivyo.
Sasa unaidate
Kuwaste resources aje?
Kutupima tu.
Umewaste resources aje?
Wewe unapigaga mtu wako na ndikto?
ai hizo chwani chwani daily na mangat ngat za ndikto.
Sina mtu. Sina mtu baba.
Swali. Napiga mtu wako na ndikto.
Mm.
Ukikuwa na mtu kuna vitu unaweza fanya.
Nikikiwa na mtu nitampiga na ndikto, lakini sina mtu.
Ndio udanganya watu wengine huko wa class 2.
Mm.
Baba unatumia. Hujui hiyo masaa ingine anakuwaga wapi? In this new world we are
Basi huo si mtu wako.
Mm.
living in new world order.
Mm.
Godi anasema mtu wako, huo si mtu wako.
Mtu wako.
Unajua mtu wako anaweza kuwa mtu wa mtu mwingine pia. Wewe si unajua Nairobi sasa hivi venye ni a small bedroom.
Walai. Mm.
Ni sawa, lakini tukikuwa realistic, Huwezi niambia unapiga mtu wako na ndikto mzee. Tu keep it real, man.
Ngaf.
Mi napiga na ndikto bana.
Sasa hapo ni
So swali ni wewe basi hauna mtu, wewe ndio chura hapo juu.
Mi sina mtu.
Huwezi kuwa na mtu na unagua. Wewe bro unaweza kuwa na mtu na unamuanga na ndikto. Ati ni mtu wako.
Namfanya nini?
ai.
Sasa kama nimekuwa nikimdate mara za kwanza bro, unajua tu yenyewe inabidi yenyewe. Juu huku nje bana.
Eh?
Hata juu story FB nimecheki watu wanasema kuna mademo wanaambukizana tu.
Walai.
For fun tu.
Kimangoto.
Hadi anaandika kwa kitabu. Ako na list hadi. Sasa watch out.
Na kwanza sasa hivi unajua USAID imetoka, hakuna MRV. Watu wapige ndikto
Sikia hiyo. Sema
Hakuna free.
mzee.
mbongori ngori.
Hakuna MRV.
Ndikto, nirununue ndikto.
Sawa. So hata ukidate unapiga kitu yako na ndikto.
Nirununue ndikto.
Hakuna mambo ya roho.
Bana.
Ni lakini ni waongo sana, lakini iko sawa.
Lakini kama mtu ni toto yako, unajua pia mi naona hiyo kupigana ndethe ndio pia inafanya watu wakuwe faithful.
To move on. Hiyo ni uongo, mnadanganya tu.
Unani protect na kuprotect.
Watu wanadanganya tu for the camera tu, lakini tunajua tu.
Bana, lakini ati tuna date tena unataka nishinde nimepiga ndikto saa ya kazi gani?
So ukipiga mtu wako wewe kuwa na plan. Wewe kuwa na plan ukiwa na mtu wako, stop pretending. Kuwa na plan ya kama hutaki ball unajua vile mna operate.
Unacheza na ma days.
Mnaweza cheza na madays ama mnaweza tumia family planning.
Lakini hiyo mchezo ya kucheza na ma days buda.
Madays unaweza hata.
Buda ushaipigwa pregnancy scare ya mwaka. Hey.
Hizo lazima ukuwe nazo ukikuwa na mtu. Upata
Words from the gynecologists.
matiti. Lakini iko hivyo. So msidanganye hapa ati ukiwa tunauanga girlfriend yako na CD nega please. Wewe tumia tu the other ways to avoid nini. Otherwise pia kama udate wewe ni chura, strap up man.
Pia watu.
Niliona clip ya kijana mwingine ameenda kwa shop bana. Kauliza madam kwa shop. Madam ndiye ako kwa shop. TikTok tu huko. Ni aje? Kondom ni ngapi? Madam akamwambia so. Akakuwa, hiyo ni expensive. Kwani ilipanda? Madam akamwambia inakuwaga tu hivyo. Kijana akamuonyesha, na uko na tu balloon.
I think niliona hiyo.
Ati niko na tu wa 55. Kakuwa nipe mbili.
Budgeting.
Huyo madha ame maintain straight face. Alafu kwa comments kuna mtu analia, huyo madha hakuna mtu kwa chama atamwamini.
Lakini kwani watu wao expect nini? Unajua hadi kuna time nimeenda kushika ndikto. Sasa nimefika hapo kwa shop nishaambiwa madhe fulani, hebu nipige, na unajua kulikuwa na tutoi fulani. Mi nashangaa mbona huyu madhe adai kuniserve.
Mmenipe mpira.
Watu wanakuja tu, namwambia, si uni sidizo trust hapo. Alafu unajua sasa hiyo unabondaga.
Anakupiga display kwanza. Watu wajue ni nini unanunua.
Nashangaa, anaserve tu wase wengine, mimi ameniweka parking. Hadi namwambia tena,
Ama anataka watu watoke toke akufungie kadiriba
Na
hadi sijui alikuwa na
kabaridi.
wanaziekanga kama wanazifunganga kama ngwariti manze.
gani.
Ai.
Nika umenunua marufuku.
Nini jo?
Ni condom bana.
Alafu unaweza kumbuka
Alafu hadi anakupea anakuambia all the best.
Hizo hata ukijipata OC ya serikali pale unaenda kwa dispenser box pale unachukua very confidently.
Unachukua mashua kama 1 million.
Bana.
Mashua kwanza wanasemaga shua ndio the best nini, nasikiaga
Nasikiaga sure ndio the best.
Shua ndio kitu shua.
wanasemaga hivyo ma professionals.
Wenye wanasemanga jo.
Jo. Lakini mi siwezi jifanya mi ni fan wa ndikto. Mi si fan wa ndikto, ndo maana mi hupenda kudate. Sitaki kunuke chocolate. Nataka ile harufu, nataka ile harufu fulani.
Taya, kunanuka taya. Sema kunanuka taya, unataka harufu ya lake
Mi nataka ile harufu yani.
ya City Market.
Aya, City Market, kwani una date nani huyo?
Asia hai. Buda, hii vitu yote inanukaga samaki, hakuna mambo ya nini mtu wangu.
Samaki.
Hii vitu yote unuka samaki.
Sawa.
Wachana na watu.
Acha basi, acha kunuke samaki.
Kuna
Ai, hakuna samaki.
kuwaga na buda, hii vitu yote hata ile imeoshwa nijea, kuna kuwaga na ile constant. Yani mi nakuambia hii vitu yote inakuwaga, hii kitu ina harufu yake.
Lakini si zote walai.
Inakuwaga na harufu yake, hata wewe unajua.
Tuseme basi kuna maomena na kuna madolphin.
Zote ni samaki pia, unajua.
Ah, we suende kichinjio ya dolphin ama soko ya dolphin na shark.
Zote ni samaki.
Eh.
Samaki ni samaki, viumbe vya maji.
Noma sana.
Ni kama kuna denge fulani alikuwa anani educate ile tu tulikuwa tunapiga riba.
Mm.
Na niambia ati denge akiwa salty inamaanishaga sijui a hydrate ya kutosha.
Mm.
Hata akiwa na dimba kidogo inakuwa salty salty.
Noma, mimi
Ndio maana unazama chumvini.
Mambo ya kuzama chumvini wanaume kwanza, Inafaa
nazama chumvi. Mm.
Umeinama unakaa hii chuma, unaona vile hii chuma
mpunguze. Umeinama kama mori wangu anasema umeinama kaniso ya Lang'ata.
Eh, jo. Unakaa za Lang'ata mzee.
Hiyo kitu lazima uipigie magoti mzee.
Eh.
Hakuna design nyingine.
Bana.
Zama chumvini.
Lazima uiabudu.
Eh. Eh.
Lazima uiabudu jo.
Ah, lakini sanono mi inakuwaga nimepiga makasi hiyo.
Mm.
Rastaman Miss Jamailo
Never
Sasa
Mbanya.
never.
anasema
Ah, si ati sijawahi lakini nishaiwahi.
Shai.
Roskoko si mtu unakula tu, bora imechemshwa imeiva.
Mm. Lakini mi siwezi.
Mori hiyo kitu choma suruali pale katikati.
Sio kitu.
Alafu unaweka ulimi.
Nini?
Eh.
Mnyoro ndio yuchoma urea.
Ah, lakini haiwezi bana.
Urea acidity.
Unatuchimba ni.
Haiwezi.
Mm.
Si pia ile nini hiyo liquid yake huitwa nini, gastric nini inaitwa nini?
Say no to that shit. PHC, pH levels.
Inakuwa na pH level nyingine ya acidity ngori.
Iko jumba.
Hiyo burungo usicheze nayo
Mm.
Ah, jo, hiyo no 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 no.
mzee.
No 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 no.
Ni unasema hiyo umekataa katakata.
Tupu lilizamishwe na tupu.
Mm. Lakini labda kuna kitu yenye ndakuja
Mm.
Si ulimi.
kupatana nayo hivi.
Mm.
Uko unazama mbaya.
Eh, hadi naigeuza na nyuma hivi jona hivi.
Unakula the groceries. Unasema unakula the groceries nini?
Eat that booty like a grocery, man.
By the way, mbona mavienyeji hawapendagi kumake out?
No.
Eh.
Mani mi solo nimecheza na vienyeji.
Hiyo ni sekta yako.
Eh, hiyo story, hiyo ni story yako.
Hiyo ni field yako.
Wewe umesikia amesema vitu zingine zinafaa rinda, nashindwa rinda mori.
Yeah. Yeah. Hiyo ni field yako, labda utuambie.
Rinda gani hizo buda?
Nimepatana na kienyeji fulani nimejaribu kuwa mromantic. Goshodo hata hajui kucheza na tang mzee, ai.
Eh. Unamwambia apige mswaki anashindwa mambo ya shetani hiyo.
Bana anashangaa, nataka nipige mswaki.
Unaniambia? Eh, eh.
Noma sana.
Mswaki jo ni ya town.
We cannot relate. We cannot relate.
Jo, mswaki ni mambo ya town buda.
Mambo ya town, unajua vijana wa town bana.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa ukipatana goshodo kama huyo mwenye azinia adai hata mmeka utanadai tu akishalala hivi ni wewe ukuje kama umepiga na umeondokea.
Mm.
Mm.
Eh.
Noma sana. Si ni hivyo, mambo kishakazulu baba.
Naweza tu kuambia
Mm.
naweza tu kuambia uchange nini tu. Wachana na watu wa rinda.
Mambo kishakazulu. Ndi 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 ndi. Wewe unakuja kama
Mm.
Hivyo.
umesteady mzee. 6:30.
Eh, unakuwa balaa kitakatifu mzee.
Hakuna hata kuguzana kifua, ati kifua zimeguzana.
Mm. Uh-uh.
6:30.
Sitoe t-shirt ati sijui.
Bana.
Noma sana. Tukimalizia bana. Oh shit, it's been real manze. BUNGE Kikao signing out. Like, subscribe, share, nini nini.
Bana jo.
Naona watu wana subscribe bana manze. Tuendelee hivyo hivyo tufike hizo namba. Sama vepe.
Watu wa subscribe.
Hivyo hivyo.
Episode 18 signing out.